Hamad Abdallah ni mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa. Bila shaka ulikuwapo maybe kwenye ziara zangu za kwanza ambazo nilitoa maelekezo kuwa nataka miradi iende kwa mujibu wa mikataba ambayo tumesaini. Maana kama ni kasi ambayo inachukua kwenye mkataba fulani, basi twende na kasi hiyo, lakini tukiweza kumaliza mapema inakuwa vizuri zaidi. Lakini kingine, tujenge kwa gharama ambazo ni nzuri, lakini vile vile kwa viwango ambavyo vinakubalika. Hayo ndio mambo matatu ambayo niliwatolea maelekezo.
Baadhi ya miradi ambayo kulikuwa na approvals ambazo tulikuwa tunategemea tungezipata mapema, lakini kulikuwa na delay kidogo. Sasa hiyo kwa upande mwingine imetuchelewesha kwenye baadhi ya miradi. Na hiyo siwezi kuwashika mashati mainjinia wangu site kwa sababu sio wao waliosababisha hizo delays. Lakini vile vile hata siwezi kuwalaumu hao wengine ambao walichelewesha kwa sababu ni taratibu za kawaida. Kuna vitu vingine ambavyo huvitarajii vinaweza vikatokea, lakini vinatokea. Vinapotokea tunavitatua kwa kasi gani? Hilo ni jambo jingine. Lakini bahati nzuri kuna hizo approvals ambazo tumeshazipata toka wiki iliyopita na tayari kuna material ambazo nyingi zimeshaanza kuingia site sasa hivi. Kwenye miradi ya serikali material zote ambazo zinahusiana na wiring, yani mfumo wa umeme, mfumo wa maji, mfumo wa uzimaji wa moto, kwa sababu haya majengo yana mifumo maalum ya uzimaji wa moto ambayo vile vile nayo yanahitaji pipes. Zote sasa hivi zimeshaanza kuingia kwenye sites mbalimbali katika miradi karibu yote 8 ambayo sisi ni wakandarasi. Na ndicho ambacho sasa hivi muda mfupi uliopita nilikuwa nazungumza na timu yangu kuangalia sasa baada ya kupata material hizo site tunafanya kazi namna gani. Lazima tuende haraka. Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo tunatarajia kupata kutoka nje ya nchi, suppliers wake wako nje ya nchi, lakini zile material ambazo tunazipata ndani basi tuanze nazo hizo wakati tukisubiria hizo nyingine. Kwa bila shaka katika kipindi cha wiki moja mbili mtaona kuna kazi kubwa zinazofanyika sasa site. Kutakuwa na mabadiliko makubwa.
Katika miradi ambayo unasimamia, nafikiri miradi ambayo inatoka kwenda kasi sana ni hapa kwenye mji wa serikali katika hii miradi 8. Sasa labda tungependa kusikia kama mkurugenzi na watendaji wako wa chini, tutarajie nini au Watanzania watarajie nini na wizara ambazo zote ambazo mnazijenga hapa Mtumba? Je, mambo yatakwenda kwa ndani ya mikataba kama unavyotaka ama kutakuwa kuna delay tena?
Tumekuwa na delay kwenye mji wa serikali wa takriban miezi miwili kwa sababu ya hizo approvals ambazo nimezizungumza. Lakini kukiwa na delay lazima utafute namna ya kuweza ku catch up. Kuwa kumekuwa na delay, sasa tunajipanga namna gani? Kama ni kazi zilikuwa zinafanyika kwa masaa 12, tutaongeza timu ifanye kwa masaa 24 kwa ajili ya kufidia muda uliopotea. Tunajadiliana kwa sababu sisi ni makandarasi, tumepewa mkataba na wizara mbalimbali. Tuko kwenye majadiliano sasa kuangalia kila mradi hiyo delay itakuwa ni ya muda gani baada ya kupata hizo approvals ambazo tumezipata wiki iliyopita. Lakini matarajio ni nini? Matarajio ni kuwa tutamaliza kazi katika muda, kwa sababu tutajadiliana swala la muda, ni muda gani ambao utakuwa hapo nyongeza kidogo, basi tumalize ndani ya huo muda. Sawa? Lakini vile vile kwa viwango vizuri. Na ndio maana unaniona leo hii niko site pamoja na timu yangu kubwa. Hatutaki kukaa ofisini tukawa tunapata taarifa tu, sisi wenyewe tuje tuangalie stage kwa stage. Na mchana wa leo nitakuwa na mkutano na timu yote ambayo inasimamia miradi kuweza kupitia sasa hatua kwa hatua challenges zipi ambazo tumekutana nazo site na tunazikabili namna gani, lakini vile vile kuwakumbusha kuwa matarajio yetu sisi ni nini, lakini ni usimamizi wa karibu. Na mimi site nakuja mara kwa mara, toka nimeteuliwa hii ni mara yangu ya 4 nakuja site katika kipindi cha miezi miwili. Kwa hiyo sikai ofisini, napita kila mradi, si miradi hii tu ya mji wa serikali, lakini na miradi yetu mingine. Kuna miradi ambayo tunafanya sisi shirika ambayo ni miradi yetu wenyewe, ile ambayo nilitoa muda ikamilike, imekamilika. Iyumbu imekamilika na jana tumekabidhi nyumba kwa baadhi ya wanunuzi. Kuna mradi wa Chamwino, bahati nzuri wote tumeshauuza, nao vile vile nimetoa mpaka mwisho wa mwezi huu uweze kuwa umekamilika. Nimetoka huko, maendeleo ni mazuri sana. Bila shaka mwishoni mwa mwezi huu tutakamilisha huo mradi.
Usafiri wa haraka, nafuu na salama. Tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.